Hapa nitasema kwamba ni kweli nimekuta jengo la EP4R linajengwa lakini halijakamilika, na kulikuwa na sababu, watu walitoa sababu kwa nini jengo halijafikia. Lakini nasema jengo la pili liko wapi? Mimi nitakwambia jengo la pili hawajajenga. Mimi hapa kwa mimi nikiondoka hapa, shule ya msingi Katesh A wamejenga jengo moja la EP4R. Hakuna majengo mawili. Hiyo ndio maana yake, si ndio? Yaani hiyo ndio tafsiri yake. Na hilo jengo jingine ambalo miezi 6 bado halijakamilika. Kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuhakikisha kwamba hawa watoto walemavu wanapata sehemu ya kukaa. Yaani wawe na malazi bora. Yale majengo mnayoona ya zamani yale waliokuwa wanaishi, kama wale mnaoangaliaga zile movies Escape from Sobibor. Yaani majengo hayaendani na hadhi na utu wa mwanadamu. Yale pale ukiyaona mwenyewe majengo yametoboka mpaka chini. Sasa fikiri, yani mtu kuzaliwa kuwa mwenye mahitaji maalum, kukaa mle ndani inakuwa tena ni kama adhabu. Yani ni kama yuko kwenye kifungo. Yani yuko kama kwenye mateso. Ndio maana wakati mwingine akiwa wengine wakizaa wale watoto wanahisi kama ni mikosi, ni balaa katika jamii. Inakuwa ni kama dhambi kuzaliwa mlemavu au kuwa mtu mwenye mahitaji maalum. Ndio maana yake. Lakini serikali ikaona hapana, kwamba maanake wakati ule ukipita hapo ukiwaona wale watoto unaweza ukalia machozi mazingira walikuwa wanaishi. Kwa sababu hamna kitu kizuri na ni mnasema thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kama kuwalea vizuri watu wenye mahitaji maalum. Sasa watu wenye mahitaji maalum sisi wenyewe tunashindwa kuwatreat vizuri. Kwa hapo mnakuwa tayari mnakuwa mnatuangusha. Lakini pili, miradi yenyewe inachelewa. Wewe shule unajua inafungua kesho kutwa. Sasa jengo la watoto wa kike lipo kwa sababu fedha ilikuja kabla. Manake wale watoto tena itabidi warudi tena kule kule kwenye majengo ya Escape from Sobibor, ambayo yale wewe mwenyewe tukisema tukakulaze mle ndani huwezi kukubali. Kibinadamu tu. Mle mimi matarajio yangu angekuwa wanakaa hata watu wazima ambao sisi kibinadamu tunasema huyu ni mtu mzima akaishi pale, ningesema sawa. Lakini watu wenye mahitaji maalum wana ulemavu wa aina mbalimbali, mwingine hasikii, mwingine hana mikono, mwingine hana miguu, yani ni vurugu. Tunakosa ule ubinadamu. Yaani wakati mwingine tunapofanya maamuzi tuwe tunaangalia hata ule ubinadamu tu, kwamba kwa kweli tuwafanyie nini. Yaani mimi binafsi in person kabisa, yani mbele ya Mwenyezi Mungu, hata Mungu anajua dhamira yangu. Kama kuna watu huwa naguswa nao moja kwa moja ni watu wenye mahitaji maalum. Kwa sababu ni watu ambao wanahitaji tumaini, tunahitaji tuwape moyo. Yaani lazima na wao wajue kwamba ile ni nature tu, asili ya Mwenyezi Mungu. Fursa hii kuwataka wakurugenzi wote nchini Tanzania kuleta taarifa ofisi ya Rais TAMISEMI. Manake hizi fedha tumepeleka kwenye halmashauri. Halmashauri zote tulizowapelekea fedha milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya, wazilete ndani ya wiki 2 kutupa ile status ya shule, kama wamemaliza na kama bado hawajamaliza watueleze nini kimepelekea wao kushindwa kumaliza hayo majengo. Wakurugenzi wote nchini ambao tumewapelekea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya, kwa sababu haiwezekani serikali inatoa fedha alafu wananchi wanaendelea kuteseka na miradi haikamiliki. Kwa hii hatuwezi kuendelea kuilea. Kwa kama watu hawatakuwa na sababu za msingi za kushindwa kumaliza shule hizo, tutamshauri Mheshimiwa Rais, kwa sababu wao wako ndani ya uwezo wa Mheshimiwa Rais, aweze kuchukua hatua.